Wakati tukiwa tunashuhudia penzi la Yusuf Mlela pamoja na mwigizaji wa vichekesho Ebitoke likiwa linazidi kupamba moto, kuna watu pembeni ambao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimsema sana Ebitoke kwamba haendani na Yusuf Mlela, na wanaonekana pia kumpondea Ebitoke kwamba hana muonekano wa kuwa na handsome kama Mlela. Yaani Mlela anaonekana kwamba ni super handsome na anaonekana ni kijana ambaye alikuwa anajielewa na nini, anajiheshimu katika uvaaji, lakini pia hata movie zake huwa sini anazicheza huwa zinaonekana kama vile ni za busara fulani. Kwa hiyo walivyoona katika mahusiano ameingia upande wa Ebitoke, wakasema oh, Mlela kabugi na kakosea kabisa. Basi hili jambo limeweza kumgusa Ebitoke, na Ebitoke ameingia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha uchungu zaidi, akiwa analia na wabongo na wale mashabiki ambao wanamchochea yeye kwamba hafai kuwa na Yusuf Mlela. Na Ebitoke ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno haya ya uchungu kwamba hivi binadamu mkoje jamani, ina maana mi sio mwanamke mpaka mnitoe kasoro kiasi hiki? Mimi siwezi kupendwa? Acheni wivu, watu wakipendana ni makosa? Nipumzisheni. Akawa amemalizia hivyo, na maneno haya hapo ni kama dongo fulani ambayo amewatuma kwa watu ambao wanaweza kumkosoa yeye kuwa na mahusiano na Yusuf Mlela. Na zimekuwa zikisambaa video mbalimbali, picha mbalimbali wakiwa maeneo tofauti tofauti, sometimes wanabibana na vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo hili ni penzi jipya ambalo linazidi kupamba moto katika maeneo tofauti. Wengine wanasema labda watu watakuwa wanaigiza au labda wanaandaa movie mpya, ni kiki na vitu vingine vingine ambavyo watu wanavizungumza, kwa sababu tuliweza kuona hata ile kiki ya Ben Pol na Ebitoke na ikaweza kuisha. Kwa hiyo hapa ni zamu ya Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela kuwa pamoja katika mahusiano, mara walishane ndizi, huyu anamlisha wali, vitu kama hizo hapo ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuendelee kucheki hivyo hapo, lakini wewe mwenyewe una maoni gani kuhusiana na maneno haya ambayo yameweza kugusa hisia za Ebitoke kwamba haendani na Yusuf Mlela, na ujumbe ambao ameweza kuutoa ambao umetoka kabisa katika moyo wake, yani katika kokwa la moyo wake kwamba mumpumzishe, mwache kumsumbua bwana, yeye yupo mapenzini sasa hivi, amezama na hawezi kuibuka kwa muda huu, ina maana yeye aendelee tu kuelea. Hatari hatari, wala kweli kweli. Wewe mwenyewe dondosha komenti yako hapo chini na tuweze kwenda sawa, lakini unaweza pia kunicheck kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kama Dbash Hussain, DBASHHUSSAIN. Lakini ili uweze kuwa unazipata update kama hizi hapa, ni vyema tu uweze kubofya button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha kubofya alama kengele ili uweze kuwa very close na habari zote ambazo zinatoka sehemu yote ile. Shiriki nami, twende sawa.